Sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nafahamu Wazanzibari wote saa hizi macho yako kwenye televisheni kusubiri niwapitishe kwenye kabrasha hizi mbili ambazo kimsingi ndo nimekuja nazo kwa mara ya kwanza katika mkutano huu wa wanahabari. Lakini kwa kweli sitajisikia amani kusoma pasina ya kueleza ya kwamba tunafuatilia kwa ukaribu sana mwenendo wa uchaguzi kule Zanzibar kwa maana ya siasa zake, na tungependa kuujulisha umma ya kwamba Chama cha Mapinduzi tuko vizuri mno, kwa maana ya wana CCM kule, wananchi wa kawaida kule ambao wanatuelewa vizuri mno, lakini wameupokea vizuri zaidi uteuzi wa ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye mpaka sasa hivi tumesema usikimbie. Sasa hivi anapiga jaramba, kwa maana ya Kiingereza anasema anafanya trotting, kujiweka sawa sawa. Na sisi tunajua yule ni kijana, tena kijana ambaye kwenye uongozi bado yani nguvu zake Wazanzibari watazitumia kwa manufaa ya Wazanzibari kwa muda huu ambao Wazanzibari wanatupatia dhamana. Lakini tunajua tunao mahasimu wetu, watu ambao kwa kweli wengine hawatutakii mema, na leo sikutaka kumsema yoyote na sitafanya hivyo, na hasa katika nyumba hii ya Chama cha Mapinduzi yenye heshima kubwa. Lakini tunatoa rai moja tu: mzee yule aache kutaja majina ya viongozi wetu, aache. Na leo nimepewa heshima kubwa nisiwe mwenyewe, nimeambatana hapa na wajumbe wenzangu wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kutoka bara na Zanzibar, ili haya ambayo ninawaeleza ifahamike ya kwamba ndiyo msimamo wa chama chetu cha Mapinduzi bara na Zanzibar. Aache. Unajua sisi Chama cha Mapinduzi kazi kubwa tumeipiga, na tunatambua itakuwa ngumu sana kwa vyama vingine kupiga siasa ya kueleweka kwenye uchaguzi huu, kwa sababu hoja ya kuuza haipo. Basi wajipange, lakini si kutengeneza hoja za kubumba bumba zisizo na mashiko. Nimehuzunika sana, mzee yule ni mzee kwa sababu anasema neno ya uongo kabisa, uongo wa hadharani. Sina hakika anajaribu kutafuta namna tushitaki kuchafuliwa ili apate kiki. Vijana wanasema kiki kwenye uchaguzi, kwa sababu hakuna namna nyingine utapata attention ya watu isipokuwa utengeneze tukio hivi alafu utake kuchukuliwa hatua, utengeneze umaarufu. Sisi hatutafanya hivyo, lakini tunamuonya tu afanye siasa yake. Mambo ya CCM yanatuhusu wana CCM. Ziko kauli tumeshazifunga kwenye Chama cha Mapinduzi, hatuna mjadala nazo, zilishakwisha. Atuache. Ni vizuri akatafakari kufanya kazi ambazo kwa kweli zitakuwa zina tija zaidi. Hata kwenye CCM kipindi hiki tumeweka balance nzuri, vijana wengi zaidi, kwa sababu wapiga kura ni vijana wengi zaidi, na wazee tunawapenda sana, lakini pia tukasema kwa mkiki mkiki huu tunakwenda nao katika miaka 5 ya kutekeleza ilani kubwa mara tatu ya zaidi ya mwaka 2015, baadhi yetu ambao umri umesonga sana mtusaidie kutushauri, lakini ukiona mtu amekomalia pale pale yupo, basi ni vizuri pia kumuonesha kwa mara nyingine ya kwamba tunamaanisha kustaafisha watu.